Mpendwa mtazamaji wa Kimanyatu Online TV, karibu katika kipindi cha Jumuiya Ndogondogo za Kikristo, kipindi kilichoandaliwa na kuletwa kwako nami Kristogoni Fidelis Didas Tarimo kutoka Jumuiya ya Mtakatifu Bruno, mtaa wa Maparara. Karibu uungane nami tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Tuanze kipindi chetu kwa kujua nini maana hasa ya jumuiya ndogondogo za Kikristo. Jumuiya ndogondogo za Kikristo ni mkusanyiko wa jamii ya Wakristo wa Katoliki wanaokusanyika na kuungana pamoja kwa lengo la kufundishana neno la Mungu na kulitafakari pamoja na kufundishana mafundisho ya Kanisa Katoliki. Jumuiya hizi ndogondogo za Kikristo huanzishwa au zilianzishwa na mabaraza ya maaskofu kutoka nchi mbalimbali duniani. Na hapa kwetu Tanzania, baraza la maaskofu baada ya kuanzisha jumuiya hizi ndogondogo za Kikristo zilienea katika majimbo mengi likiwemo jimbo letu la Moshi. Mnamo mwaka 2021 katika parokia hii ya Bikira Maria Mama wa Guadalupe, katika uongozi na usimamizi wa Padre Isidori Mapendo, wakili paroko, tulianza mchakato wa kupata jumuiya ndogondogo za vijana katika parokia hii, na tumefanikiwa kupata jumuiya mbalimbali katika mitaa yetu, zikiwemo ni pamoja na jumuiya ya Mtakatifu Maria Goretti kutoka Nanjara, jumuiya ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kutoka mtaa wa Nanjara, pia jumuiya ya Mtakatifu Alois Gonzaga kutoka pia mtaa wa Nanjara, jumuiya ya Mtakatifu Bruno kutoka mtaa wa Maparara, jumuiya ya Mtakatifu Josephine Bakhita kutoka mtaa wa Maparara, pia jumuiya ya Mtakatifu Gregory Mkuu kutoka mtaa wa Wama, jumuiya ya Mtakatifu Kamili wa Lelis kutoka mtaa wa Mreyai, jumuiya ya Mtakatifu Luka Banabakinto kutoka mtaa wa Mreyai, jumuiya ya Mtakatifu Rita wa Kashia pia kutoka mtaa wa Wama, na pia jumuiya ya Mtakatifu Flomena kutoka mtaa wa Kasirwa, jumuiya ya Mtakatifu Yohane Maria Mzee kutoka mtaa wa Kimanyatu. Ni baadhi ya jumuiya zilizopo, japo zipo nyingine nyingi. Katika jumuiya hizi ndogondogo za Kikristo, lengo hasa la kuanzisha jumuiya hizi ni nini? Tulilenga hasa kuwaleta vijana au kutuleta sisi vijana pamoja ili tuendelee kufundishana na kutafakari neno la Mungu kama vijana, tukitambua sisi ni nguvu kazi, vijana ni nguvu ya kanisa kwa leo na kwa kesho. Vijana tukikaa pamoja, tukishirikiana katika kufundishana na kutafakari yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu, tunakuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu, tunakuwa na ule unyenyekevu, tunakuwa na ile mioyo ya kusaidiana sisi kwa sisi, tukipendana sisi kwa sisi kama Kristo anavyotuasa katika maandiko yake matakatifu. Katika jumuiya yetu ambayo ndio nimetoka, jumuiya ya Mtakatifu Bruno, tulifanya uzinduzi wa jumuiya hii ya Mtakatifu Bruno mnamo mwaka 2021 katika uongozi wa Baba Isidori Mapendo, na tulimchagua Mtakatifu Bruno Serunkuma awe msimamizi na mwombezi wa jumuiya yetu. Tuliangalia kwanza, tulimchagua mtakatifu huyu awe mwombezi wetu, tukiamini katika mahangaiko na masumbuko yetu ya hapa duniani, katika kutafuta uso wa Mungu, mtakatifu huyu atakuwa mwombezi wetu, atatuombea kwa Mungu. Tukikumbuka mtakatifu huyu ni baadhi ya wale wa mashahidi wa Uganda wa Kristo wa Katoliki waliokuwa 22 wakiwa pamoja na kina Mtakatifu Karoli Lwanga. Mtakatifu Bruno alikuwa ni miongoni mwa mashahidi wa Uganda. Alizaliwa kule Namugongo mjini Uganda. Hivyo baada ya kuhubiriwa Injili na wale wa misionari wa kwanza, Mtakatifu Bruno aliamua kutoa maisha yake kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mtakatifu Bruno anatufundisha mambo mengi, hasa pale Mtakatifu Bruno alipojitoa maisha yake na kukubali Kuungua moto, lakini sio kumkana Mwenyezi Mungu. Mtakatifu Bruno alichomwa moto pamoja na wenzake 22 kati ya mwaka 1884 hadi Januari 1887, na kati ya hao 22 wote walichomwa moto kwa kosa la kutomtii mfalme wao ambaye alikuwa ni Kabaka Mutesa Mwanga, ambaye alikuwa ni mtemi wa Uganda katika kipindi hicho, ambapo aliongoza kati ya mwaka 1884 hadi 1903. Kabaka Mutesa alitaka kuwatendea uovu, lakini wao kwa ajili ya kumkubali Kristo na kukubali mafundisho ya Kikristo, wao walipinga na walikataa, wakakubali wachomwe moto kwa ajili ya kuonyesha imani yao, ya kuonyesha ni kwa namna gani wanampenda Mungu na kumtii Mungu. Mtakatifu Bruno alitufundisha mengi sana na bado anazidi kutufundisha kwamba maisha yetu yapo mikononi mwa Mungu. Haijalishi tunakutana na mengi kiasi gani, haijalishi tunakumbana na magumu kiasi gani katika maisha ambayo yanaweza kuhatarisha pia uhai wetu, lakini tusiogope kufa, tusiogope kutoa maisha yetu kwa ajili ya Kristo. Hivyo sisi wanajumuiya Mtakatifu Bruno tuliamua kumchagua mtakatifu huyu kama somo na mwombezi wa jumuiya yetu. Na katika parokia yetu ya Kimanyatu tunaendelea kutembelea mitaa na mashirikisho ambayo bado jumuiya au huu mchakato wa jumuiya za vijana haujafanikiwa. Tunaendelea kuhamasisha na kufundishana faida za sisi vijana kukaa pamoja kama vijana kwa lengo la kutafakari na kufundishana neno la Mungu. Sisi vijana tuna nafasi kubwa, tuna nafasi kubwa ya kuokoa jamii, tuna nafasi kubwa ya kujiokoa sisi wenyewe katika madhaifu na maovu ya dunia hii, ili tukimbilie uso wa Mungu, tukimbilie huruma ya Mungu, kwa sababu huruma yake Mungu ni kuu mno na ndiyo tunayoitafuta katika ulimwengu huu. Haijalishi tutakuwa na vitu vya aina gani, tutakuwa na utajiri wa aina gani, lakini tukisha kimbilia huruma ya Mungu, tukimweka Mwenyezi Mungu awe kiongozi na mkuu wetu katika maisha yetu ya kila siku, ni wazi kwamba maisha yetu yatakuwa mazuri na mwisho wa uhai wetu ni dhahiri kwamba tutaungana naye katika utukufu wake mbinguni, tukiimba na kumshangilia kwa furaha. Niwaalike vijana wote katika maeneo mbalimbali, katika mitaa yetu, katika mashirikisho yetu, katika parokia yetu na parokia nyingine, tuweze kuanzisha jumuiya hizi za vijana, kwa sababu kupitia jumuiya hizi za vijana ni fursa yetu sisi kukaa pamoja. Kwa sababu moja, vijana kupitia jumuiya za baba zetu na mama zetu, ni wazi kwamba vijana wengi walikuwa hawashiriki kwa sababu labda ya woga au kwa sababu labda ya kuona kwamba jumuiya hizi zinatakiwa kufuatiliwa au zinatakiwa kuwa na wazazi tu, lakini sisi vijana hatutakiwi. Lakini kupitia jumuiya hizi za vijana tunaona umuhimu sasa wetu sisi vijana kukaa pamoja, kushirikiana, kuendelea kujifunza mambo makuu ya Mungu, kuendelea kujifunza neno la Mungu, kulitafakari na kufundishana katekisimu Katoliki kupitia hizi hizi jumuiya zetu. Niwaalike sisi vijana tuendelee kujituma na kujitoa kulitumikia kanisa, kutumikia jumuiya zetu, kutumikia wenzetu, tuwapende wenzetu kama tunavyojipenda sisi. Tuendelee kushauriana, tuendelee kuhimizana kwa ajili ya kuendelea kulitangaza neno la Mungu kupitia jumuiya hizi ndogo ndogo za Kikristo. Nashukuru sana kwa kunisikiliza tangu nilipoanza kipindi hiki hadi mwisho. Nikutakie jioni njema.
Uwe na wakati mwema na Mwenyezi Mungu akubariki. Asante.
Katika utumishi. Kwa kusali pamoja kwenye jumuiya zetu na kufanya kazi pamoja, twajenga kanisa lenye umoja. Wakristo tunaitwa tujenge jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Wakristo tunaitwa tujenge jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, ili kanisa lipate kujitegemeza, kujitegemeza kiuchumi na katika utumishi, ili kanisa lipate kujitegemeza, kujitegemeza kiuchumi na katika utumishi.
Hima hima njoni wa Kristo, njoni kwa pamoja, tuungane pamoja tukalijenge kanisa la Kristo Bwana.
Wakristo tunaitwa tujenge jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Wakristo tunaitwa tujenge jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, ili kanisa lipate kujitegemeza, kujitegemeza kiuchumi na katika utumishi, ili kanisa lipate kujitegemeza, kujitegemeza kiuchumi na katika utumishi.